Hatua za mabadiliko, lakini kama ilivyobadilika Dar es Salaam ndivyo ambavyo ilivyopitia mabadiliko kata hii ya Chamazi, ndani yake kukiwa kuna uwekezaji wa aina mbalimbali, kukiwa kuna biashara nyingi ambazo zinaendelea. Chamazi inayong'aa kwa sasa ni tofauti kabisa na ile ambayo ilikuwepo miaka 10 iliyopita. Leo hii tunashuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Azam Football Club na Pamba Jiji, mechi ya tatu katika mfululizo wa mechi za ligi kuu ya NBC 2026-27 ya Osman Kamisoko. Ni pale ambapo walipopoteza mabao 2-1 mbele ya Simba katika uwanja wao wa nyumbani. Kimeshuhudia mabadiliko kadhaa ikiwemo ya mlinda mlango Hamis Yasin ambaye anachukua nafasi ya Aishi Manula alionyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo uliopita dhidi ya TRA. Hassan Mhina kutoka Tanga akisaidiwa na Saidi Juma, hayuko Shafan Siwa, hayuko Abdul Karim Idi, hayuko John Kibinge, hayuko Ali Saleh. Lakini kikosini wameingia kwenye kikosi cha kwanza ya TRA. Sasa wanazisaka tatu mbele ya Pamba Jiji, timu ambayo imekuwa ngumu licha ya kupoteza mechi yake iliyopita, lakini walikuwa na mchezo mzuri dhidi ya Simba pale CCM Kirumba. Amegeuka, amedhibitiwa, wanaondoka Pamba sasa, wanataka kuanza na gia ya juu, anakoswa mtu, inapigwa chini chini, lakini inakataliwa. Florent Ibenge wanaondoka sasa kupitia Nado, amepita Enock Molia, ataiweka wapi Nado? Napigwa pasi moja kukata kwa Kipre na Molia, offside. Ni Kipre na Mali, Kipre, Kipre, Molia, Molia, Nado, zote zimekataa. Anapiga pasi kwa mguu wa kulia kumtafuta Sopu, Sopu! Pasi ndefu ya Henry Stanich kumtafuta Idi Nado, amepoza Idi, Idi Selemani anaweka ndani. Oh, Enock Molia! Hatimaye ile subra njema ya Enock Molia inazaa matunda. Hajasubiri sana. Ni mechi ya tatu tu ya msimu mpya 2026-27. Mali mpya ya Azam Football Club inaanza kuonesha cheche, anaanza kuzifumania nyavu. Utasifu utakavyosifu goli la Enock Molia, lakini usiweke mpembeni sifa utakayompa Idi Selemani Ali. Control ya viwango, composure ya kutupwa na pasi yake murwa kwa Enock Molia ambaye nini afanye? Alikwisha rahisishiwa kazi na Idi Selemani Ali. Kazi yake ilikuwa ni nyepesi tu, kama kuchukua tonge kuweka kinywani. Enock Molia anafungua account. Kadi ya njano anaonyeshwa Hamis Yasin kwa foul aliyoicheza kwa Abdullahi Yonta Kamara, na ni dhahiri kwamba kwa kilichoamuliwa haikuwa dokso. Mashabiki hawa walisubiri mpaka dakika ya 90 kushuhudia mabao mawili kutoka kwa Jephte Kitambala na Faisal Salum katika dimba hili. Na Pamba na Francis Baraza anakuja hapa Azam Complex kwa mara nyingine tena baada ya kupokea kichapo cha mabao mawili. Anapita na mali sasa, Pascal Msindo piga pasi moja kumtafuta Abdul Sapo, anaukosa. Mayombya, ni mpira wa kutenga kuelekeza Azam. Wameanza fupi, Saleh Karabaka analazimisha ndani huko, ametoka alikotokea na kuja kukatisha furaha ya Azam FC. Nonyem Okorocha. Wana maswali ya kujiuliza walinzi wa Azam Football Club katika jaribio la mwisho la kipindi cha kwanza. Pamba Jiji wanasawazisha madhambi aliyoyacheza Idi Nado, akayacheza tena Pascal Msindo. Mwamuzi Mhina akafunika kwamba ni mpira wa kutenga. Angalia cross ya Saleh Karabaka, waliokoa, lakini ilikuwa ni partial clearance. Mpira ukatua kwenye kichwa cha Nonyem Okorocha.
Amefanya sana kazi ya kulinda, sasa amekuja kuifanya ya kushambulia na anafanikiwa kuisawazishia Pamba Jiji.
Goli kwa Pamba Jiji limefungwa na mchezaji jezi namba 4 Nonyem Emmanuel Okorocha.
Kipindi cha kwanza kinashuhudia mabao mawili, moja la Azam na moja la Pamba Jiji,
Azam FC 1, Pamba Jiji 1.
na linakuwa ndio tukio kubwa la mwisho la dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na balaa chini na ameifungia goli la kusawazisha Pamba Jiji. Kipindi cha pili kikianza, dakika 45 za pili na za mwisho. John Ocheng, jaribio zuri, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Amegusa Nado, imeguswa pasi na imeachiwa kwa Pascal Gaudence Msindo, anaikata pasi nzuri sana ile. Zaid amemtikisa Abdallah Sebo, wamekaa sana wote kambini hao, wanajuana. Ametikiswa tena Sebo, anaweka mpira cross ndani huko. Oh! Bado kona, anatoka Brazilian tena Yahya Zaid. Yahya Zaid kwa Kipre, wanajichanganya bado Pamba. Zaid anapiga pasi ya kuikata ndani akimwekea Abdul Sopu, pasi imefika inawekwa ndani huko akitafutwa Molia, lakini ni Idi Nado anakaa chini na ni mkwaju wa penati. Alizozifanya Eric Johora atalazimika kuifanya na hii ili iwe mwendelezo wa kazi bora. Aliingia mbele akaenda kuchukua umiliki wa mpira na akaenda kudai Idi Nado kwamba Hassan Kibailo, Abdul Suleiman Hamis Sopu anacheza kwa madaha. Aina hii ya kushangilia inapendeza kama wewe unatamani Azam wafanye mazuri, lakini kama uko dhidi ya mazuri ya Azam inakera na inauma. Abdul Suleiman Sopu, mkwaju wa pili wa penati msimu huu, bao lake la tatu kwa msimu wa 26-27. Mvua ni mvua tu, haijalishi na kuloesha wapi. Kama imenyesha na imekunyeshea basi utaloa. Ndicho ambacho wanakutana nacho Pamba Jiji, ndicho ambacho wanakutana nacho wana TP Lindanda.
Goal for Azam FC.
Zinakamilishwa katika uwanja wa Azam Complex. Hakika zilikuwa ni dakika 90 za NBC Premier League. Nonyem Okorocha licha ya kuifungia goli Pamba Jiji, lakini alijafua dafu.
Full time.
Si kila aliyevuja damu atapata matokeo ya kumfurahisha.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika kwa matokeo ya Azam FC goli 2, na Pamba Jiji goli 1.
Amevuja damu mlinzi wa kati wa Pamba Jiji Abdallah Sebo, lakini ni Azam ndio ambao wanaondoka na alama tatu. Hassan Mubiru alikuwa kwenye creation ya counter attack kwa Nasoro Saadun, lakini mpango haukukamilika.
Na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa mchezo wetu wa siku ya leo.
Bila shaka Saadun anakwenda kumwambia pole brother, nimekunyima assist.
Mpaka wakati mwingine, karibuni sana.
Lakini licha ya kukosekana kwa clean sheet kwa Hamis Yasin, anafanikiwa kuwa imara katika lango la Azam na kufanya Azam iondoke na alama tatu.
They call me DJ Handsome Channel na Babu. Kutane katika mchezo ufuatao.
Mimi ni Alwatan Ramadhan Koda, full time Azam Complex, Chamazi, Dar es Salaam. Azam FC 2, Pamba Jiji 1. Mpaka wakati mwingine.